Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Unaweza ukawa mwalimu mzuri sana, unaweza ukawa mchungaji mzuri sana, unaweza ukawa sijui mwimbaji mzuri sana, unaweza sijui mwimbaji wa sifa mzuri sana, lakini hayo yote hayawezi kuwa baraka, hayawezi kuwa na anointing, hayawezi kuwa na upako wa kimungu kama wewe sio mtii kwa Mungu. Huwezi kuwa na hiyo. Huduma zetu Mungu ataziinua na wengine wataziona ikiwa sisi ni watii. Ndio maana Biblia inasema hivi, wale wanafunzi wake Yesu walipokuwa wamekwenda kuhudumu, wakarudi wakitoa ripoti, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hebu angalia pale Luka sura ya 10, nikueleze siri iliyokuwepo. Kwa nini pepo walikuwa wanawatii wanafunzi wa Yesu zamani kuliko sisi leo? Ukisema pepo toka, hawatoki. Pepo toka, mtu anakukodolea macho tu hivi. Huyu si nimeambia na pepo huyu? Mbona nakemea atoki? We pepo, kwa jina la Yesu toka. Anakuangalia tu. Pepo hawezi kutii kama wewe humtii Kristo. Huyu pepo tunapomwambia atoke, anatoka na kututii kwa sababu anaona ile connection ya utii tulio nao kwa Yesu tunayemtumikia. Unaweza kuliitia jina la Yesu tangu asubuhi mpaka jioni usione matokeo, kwa sababu unaliitia jina la Yesu usiyemtii. Huwezi kuona kitu. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 20. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hawa walikuwa watii, majina yao yameandikwa mbinguni, wanamtii Kristo, wamepewa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo mahali pa namna hiyo pepo watafanya nini? Watatii. Lakini fungua katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, Yakobo 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Biblia inaanza kuagiza kumtii kwanza Mungu. Ukimtii Mungu, mpinge shetani, ndipo atafanya nini? Atakimbia. Huwezi kumpinga shetani wakati haumtii Mungu. Huwezi kuiamuru mapepo yatoke wakati wewe ni mwasi, alafu kadhani kwamba pepo atatoka. Hakuna kitu kama hiyo. Kuna chain of command katika ufalme wa Mungu. Chain of command, mnyororo wa mamlaka. Mamlaka inaanzia kwa Yesu, yuko kule juu. Yesu naye alikuwa anamtii baba yake wa mbinguni. Yesu naye alikuwa ni mtii, sio kama unajua. Na kama Yesu alikuwa anatii, alikuwa anamtii nani? Alikuwa anamtii nani? Labda nikusomee maandiko.
Yesu alikuwa mtii. Ile mamlaka ambayo ilikuwa inafanya kazi kwake haikuwa inafanya kazi kwake bure. Alikuwa mtii. Na kwa sababu alikuwa mtii, tena utii mpaka mauti, Biblia inasema hivyo. Alikuwa mtii. Na kwa sababu ya utii aliyokuwa nao, ndio maana sasa Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 8. Waebrania 5 mstari wa 8. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Yesu alimtii Mungu ambaye alimtuma aje duniani afanyike kuwa dhabihu, asulubiwe pale msalabani, mahali kwenye mateso. Ndio maana wakati anaenda kuteswa, anaenda kusulubiwa, hakupinga. Ilikuwa ni kutii. Alikuwa anatii. Lilikuwa ni agizo kwamba aje afe ili sisi tuweze kupona. Ilikuwa ni hivyo. Aha. Angalia Wafilipi sasa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 8. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Huyo ni Yesu. Alijinyenyekeza akawa mtii. Alikuwa anamtii baba yake. Kwa sababu ya utii akapewa mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani. Biblia inasema hivyo. Alipofufuka tu akasema nimepewa mamlaka yote. Angalia Mathayo. Tupo hapa kama wanafunzi tujifunze. Mathayo sura ya 28. Hii ilikuwa ni matokeo ya utii. Hakuna mtu ambaye anaweza kukupa mamlaka wewe wakati sio mtii. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Mathayo 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na kwa wanaomtii Yesu vile vile anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru wale wanaomtii. Chain of command, mnyororo wa mamlaka. Kwa hiyo ikiwa sisi kanisa la leo hatuna utii, hatuwezi kuwa na hii chain of command, huu mnyororo wa mamlaka ukifanya kazi kwetu. Hatutaona. Tutawaombea wagonjwa kwa jina la Yesu, hawaponi. Tutasema pepo toka, hawatoki. Sisi tutamwomba Baba si vitu gani, hamna kitu. Kwa nini? Sisi tumeonekana ya kuwa sio watii. Kanisa lote linaweza likaingia katika shida likaonekana halitii. Taifa wakati ule, Mungu kwa sababu Israeli ilikuwa ni taifa lake, taifa lote linaweza likaingia katika hali ya kutokutii, likawa katika laana kabisa. Kumbukumbu ya Torati sura 28. Kumbukumbu 28 mstari ule wa 15 mpaka 20.
Kumbukumbu 28 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 20. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Yaani kama vile zinavyotujia baraka na kutupata, tukiasi inakuwa kinyume, zinatujia laana na kutupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Ukiendelea kusoma hapo, ni maneno mabaya yanayotajwa kwa watu ambao ni waasi. Ndio maana ndugu yangu, kwa neno la Mungu ambalo unajifunza siku ya leo, upate kufunuliwa ya kwamba unapoasi hauwi salama. Hauwi salama. Unaweza usione lolote lile wakati huo, lakini huwa haiwi salama hata wakati mmoja. Na tunaweza tukashangaa, tumeokoka, tuko kanisani, kwa nini hili haliendi, hichi hakiendi, mbona hichi hakifanyiki, mbona kile ninachofanya kinaharibika, najaribu kufanya biashara haiendi, najaribu sio kufanya jambo fulani katika maisha yangu hakiendi. Na wakati mwingine tunafunga na kuomba, lakini mambo hayabadiliki. Roho Bwana leo anatuagiza tuzitafakari njia zetu. Tuzitafakari njia zetu. Sio tu swala la kuomba, ni swala la kutii. Swala la kutii. Mungu hafurahishwi wala hawezi kuchukuliana na mtu mwasi hata kwa dakika hii moja. Mungu hawezi kuchukuliana na uasi wetu hata kidogo, kwa sababu uasi unaleta hasara kubwa sana katika ufalme wa Mungu na kazi ya Mungu. Wako watu ambao watakuona sema, mbona huyu afanye hivi na hakuna kitu, yuko tu salama. Tayari ile chachu ndogo inaanza kuchachua donge zima. Na ndio maana wajaribu tu kutafakari. Tafakari. Mruhusu Roho Mungu atafakari pamoja na wewe katika hali ya kutokushika maagizo ya Mungu. Umeziona baraka gani? Mambo yako mangapi yameharibika? Hasara kiasi gani umeshapata? Kila unapojaribu kwenda mbele, unarudi nyuma hatua 10. Unaenda mbele hatua 3, unarudi nyuma hatua 5. Nikuulize, unaenda mbele, unaenda nyuma? Inatupasa kumtii Mungu. Ni lazima. Ndio maana yake. Kwa mfano, liko eneo mojawapo hapa ambalo watu wa Mungu linawatesa sana na kuwa laana. Na Mungu hapa ametamka laana kwa namna iliyo wazi sana. Nafikiri ni kwa sababu alishajua kwamba hili tatizo litawapata wengi na wengine wengi litakuwa ni sehemu ya maisha yao. Laana iliyotamkwa kwenye zaka. Hii ni laana mbaya sana ambayo itakuacha maskini Hata kama utakuwa ni mpiganaji katika maisha yako, unapigana unapigania maisha yako kwenye swala la uchumi na pesa na nini, bado utabaki maskini. Hata kama kuna hela nyingi unazishika namna hii kwa mikono yako, bado utabaki maskini. Mungu ni Mungu ambaye analiangalia neno lake ili apate kulitimiliza. Mungu sio mwanadamu. Ikiwa amesema, atalifikiriza hilo neno lake. Ikiwa ametamka hilo neno, anasema lazima litatimia. Angalia Isaya sura 55 mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Linapokuwa ni baraka, neno hilo lazima litafanikiwa. Baraka itaonekana lazima kwa mtu anayehusika. Kama Mungu alivyolituma hilo neno, litafanikiwa na baraka zitaonekana. Inapokuwa ni kinyume, vivyo hivyo, neno hilo alilolituma lazima litafanikiwa. Limetoka katika kinywa chake, halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake Bwana na kufanikiwa katika mambo yale ambayo Mungu amelituma. Sasa hili eneo la zaka kweli haliwezi kumwacha mtu salama. Maana maneno ambayo Mungu ameyatamka hapa, tunaweza tukajikuta kanisa lote tumeingia katika laana. Na kama tumeingia katika laana kanisa lote, Mungu ataonekanaje sasa katika kutubariki? Atatubariki kwa jinsi gani? Kwa namna gani? Wakati liko neno alilolituma na amesema halitarudi bure, halitamwacha mtu salama. Tunabarikiwa vipi? Maneno yaliyotamka hapa, wewe kama kweli mtu wa Mungu, hebu na uogope na ubadilike, kwa sababu hili neno litatimia tu, hata kama ungefurukuta, hata kama ungefanya nini. Hatuwezi sisi kushindana na neno lake Mungu. Never. Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Kwa sababu haiwezekani ikiwa tumeokoka halafu hatuzioni baraka, hatuoni watu wanabarikiwa, hatuoni watu wanafanikiwa, hatuoni watu katikati yetu siku kwa siku mambo yanabadilika. Tunaambiwa tuzitafakari njia zetu. Tafakari njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Sio bahati mbaya, ni yeye mwenyewe ameruhusu hili, na sasa anataka tuzitafakari njia zetu. Kwa nini mambo yanatokea? Kwa nini? Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka 12. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala mkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Anatumia nafasi yake ile ile Amiri mkuu wa jeshi ni amri. Amri. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Tukurudie kwa namna gani? Hasa Mungu anaweza kuuliza, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Kwa hiyo taifa kama lilivyokuwa Israeli, ilikuwa ni taifa lake Mungu, aliwaagiza jinsi ya kumtolea Mungu zaka. Tofauti na taifa kama la Tanzania ambalo sio taifa lake Mungu moja kwa moja, lakini ni mtu mmoja mmoja. Lakini sisi hatuwezi kuwa taifa, lakini unaweza kuwa ni familia. Haiwezi kuwa laana ya taifa, inaweza kuwa ni laana ya familia, kwa sababu wewe au mimi ni baba au mama wa familia. Ninapokuwa ninamwibia Mungu na Mungu akanihesabia kwamba ni laana, laana hiyo haitaishia kwangu. Hiyo laana itakwenda kwa familia yangu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Kwa hiyo Mungu hapa amejifunga kwamba kutumwagia baraka watu wake lazima kuambatane na kulishika agizo hili la kumtolea Bwana zaka. Kinyume cha hapo anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Na leo kanisani tunao watu wengi hawatoi zaka. Kwa hiyo wamelaaniwa watu hao kwa laana. Tunao wamelaaniwa kwa laana. Sasa katika mazingira haya ya mtu kulaaniwa kwa laana, tutegemee nini kutoka kwake? Ndio maana ikiwa wewe ni mtu ambaye tayari Mungu amekulaani, unadhani utafurahia kazi ya Mungu? Huwezi kufurahia kazi ya Mungu. Mungu amekulaani, huwezi kufanya kazi ya Mungu hapa. Utaanza kuwa tatizo, utaanza si kufanya hivi, uko chini ya laana. Ni nani ambaye anaweza kuwa amelaaniwa alafu tukaona ananawiri? Amelaaniwa lakini anaongezeka? Never. Na vitu vingine vyote, kuanzia huduma yako, kuanzia kila kitu, lazima vitu hivyo vitaharibika. Utumishi wako utaharibika, kila kitu kitaharibika. Na leo tunahangaika, kwa nini kazi ngumu? Kwa nini kazi haiendi? Kumbe tuko chini ya laana. Kiongozi wa kanisa nyumbani yuko chini ya laana, hatoi zaka, atawezaje kuperform? How? Mtendakazi yuko chini ya laana, Mungu amekwisha kumlani, anawezaje kuwa mtendakazi? Na tutegemee kwamba wewe mtendakazi huyu atafanya kazi nzuri, atafuatilia, ataleta sio nini, atafanya nini? Yuko chini ya laana, haiwezekani. Ndugu zangu, inawezekana? Tutafakari kwa pamoja. Mungu amekulaani, inawezekana ukafanya kazi yake vizuri kwa mafanikio? Inawezekana? Never. Kiongozi wa section yuko chini ya laana, sisi tunahangaika naye, kiongozi, yani hapa kiongozi, tufanye hivi kiongozi. Hawezi. Mungu alikwisha kumwacha, alikwisha kumwacha. Hatuwezi kuwa na baraka, maneno yake hayawezi kuwa baraka tena, huduma yake haiwezi kuwa baraka tena. Mungu alikwisha kumwacha.
Sasa inakuwa tu ni kwa uzoefu. Kwa uzoefu. Unajua mtu ukishazoea jambo, Mungu anaweza kuondoka, lakini sasa unafanya wewe mwenyewe tu kwa uzoefu. Roho wa Mungu hayuko tena. Hayuko. Hayuko. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Tusidhani ya kwamba tunaweza kuziona baraka za Mungu wakati Mungu ametutamkia laana kwa kutokuyashika maagizo yake. Haiwezekani. Ile mamlaka inaondoka. Ile chain of command inaondoka. Kila kitu, neema ile inaondoka. Sasa kila kitu kinaanza kuwa kigumu. Unafanya kwa ugumu, kama kwa kulazimishwa. Kunaanza sasa kusukumana, kunaanza sasa migogoro na nini. Mungu alikwisha kukataa kitambo. Inatupasa kumtii Mungu. Kama tunataka kufanya kazi na yeye, inatupasa kumtii Mungu katika maagizo yake yote. Hakuna namna nyingine. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tunayaona katika ugumu wake, katika shida zake, ni kwa sababu tayari kulikwisha kuwa na tatizo. Mungu alishatamka laana ikiwa hatufanyi maagizo yake, na hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukatumika, tukafanya huduma, si tukafanya nini, alafu ikaonekana hayo kwamba ni mema, ni mazuri, yanabariki, wakati yeye alishatuacha. Asema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mmekuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Neno hili ni kweli kabisa. Wako watu ambao Mungu amewainua kwa sababu wamekuwa watii. Wako mashahidi. Wako hata katikati yetu humu ndani. Wako watu ambao jinsi walivyokuja sivyo walivyo leo, lakini wamekuwa ni watu ambao wanamtii Mungu katika maagizo yake, na Mungu amewabariki. Mungu amekusudia baraka kwenye maisha yako. Mungu amekusudia kuyabadilisha maisha yako. Mungu anataka wale waliokuwa na kujua kabla, watakapokuona sasa, wewe uwe ni mtu tofauti. Ndani yako kuna mafuta, ndani yako una Mungu, ndani yako kuna mabadiliko, ndani yako umeinuliwa, umenawiri, una afya, una uzima, unavyo hata unavyovihitaji. Hii ndio maana ya kubarikiwa, kuzidishwa na kuongezwa katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo Mungu alivyotukusudia. Lakini kwa sababu hatukai katika maagizo, na tena hata wale wengine ambao wanataka watufundishe, kwa sababu wao wenyewe sio watendaji, hawawezi kutufundisha, wamenyamaza kimya, hawatendi, hawafanyi, watafanyaje wakati wamelaaniwa? Tunawatarajia wawe kielelezo. How come? Watakuwaje mfano wa kielelezo mtu ambaye amekwisha kulaaniwa? Haiwezekani, kwa herufi kubwa. Hili sio kusanyiko la waasi, ndugu zangu. Tukipaacha mahali hapo kuwa kusanyiko la waasi, Mungu atatuacha. Afadhali watuache wanadamu, Mungu abaki na sisi, kuliko akituacha Mungu, hata tukijaa kwenye hili jengo itakuwa tu ni kusanyiko la waasi, alafu tutaanza kuona mambo ya ajabu ajabu yanafanyika humu ndani, na itakuwa ni kituko, dunia itashangaa kwamba kitu gani kinaendelea hapo.
Hatutaruhusu waasi kukaa hapa. Nasema hivi, sitaruhusu waasi wakae kanisa hili. Tunayo nafasi ya kumrudia Mungu. Tunayo nafasi ya kumrudia Mungu. Mungu anaposema nasi namna hii kwa ukali, ni kwa sababu hali ni mbaya katika ulimwengu wa roho. Mungu hawezi kufurahia, hawezi kuchekelea, wala haiwezi kuwa jambo la kubariki hata kidogo. Kwa hiyo Bwana wa majeshi anasema, zitafakari njia zako. Zitafakari njia zako. Umepanda mbegu nyingi, umevuna kidogo. Unakula wala ushibi. Unakunywa lakini hukujazwa kwa vinywaji. Unapata mshahara lakini unautia katika mfuko uliotoboka toboka. Mungu ametoboa mifuko, ametoboa biashara, ametoboa mpaka kule kwenye vibubu kule kumetoboka. Unaweka, ukifungua haziko. Mungu ametoboa yeye mwenyewe. Amemwachilia mjumbe mkali kwa sababu ya kutokutii na kuasi. Mungu si mtu. Hesabu sura ya 23. Tusimfananishe Mungu na mwanadamu kwamba alisema, nafikiri tu alikuwa anatania. Nafikiri ilikuwa tu Hesabu sura 23 mstari wa 19. Hesabu sura 23 mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza neno lake. Mungu sio mtu tuogope. Ikiwa Mungu anasema kwamba tumelaaniwa, ndugu yangu, unatarajia nini? Laana ya Mungu mwenyewe ikiwa juu yangu, ikiwa juu yako, unategemea nini? Utapataje kupona? Utapataje kutoka katika hayo yanayokukabili? Utapataje? Itawezekana wapi? Ikiwa Mungu ametulaani na akasema ataachilia mjumbe mbaya juu yangu, juu yako, mwisho wako utakuwaje? Huenda hata sasa kuna mjumbe mbaya ameachiliwa juu yetu. Kila unalolifanya haliendi, kila unachokianzisha hakidumu, kila unachokijaribu hakifanikiwi. Mjumbe mbaya ameachiliwa juu yetu. Sivyo ilivyokuwa kwa Ayubu. Ayubu, mjumbe mbaya alizuiliwa. Alipojaribu kuvigusa vitu vya Ayubu hakuweza. Alipojaribu kuigusa familia ya Ayubu haikuwezekana. Na yeye mwenyewe anakiri, huyo Ayubu hukumzingira kwa ukigo wake, nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo vimezidi na kuongezeka. Ndiyo, Ayubu alikuwa ni mtii, alikuwa ni mwaminifu, na shetani amejaribu kuharibu vitu vya Ayubu, ameshindwa, kwa sababu Mungu neno lake ni kweli. Mungu neno lake lazima litatimia, halitakuwa bure. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 10. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 10. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huyo ni mtii. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo na kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Ayubu mtii mwaminifu, Mungu alimwekea ulinzi. Adui zake walipojaribu kumshusha chini walishindwa. Ayubu akawa mtu wa kuongezeka na kuzidi. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa tofauti leo na hao waliotutangulia. Wakati mwingine mabaya tunayoona ni kwa sababu ya laana iliyotokana na sisi wenyewe kuyasukumia mbali maagizo ya Mungu na kudharau maneno yake Bwana. Bwana atusaidie. Mungu atuponye. Mungu atusaidie. Tunazihitaji sana baraka zake. Tunayahitaji sana mafanikio yake Bwana. Tunahitaji sana uzima na afya. Tunahitaji sana kufanikiwa katika kazi za mikono yetu, kufanikiwa katika kila eneo la biashara na masomo, kufanikiwa katika kila eneo. Lakini lazima tujue kanuni: kumtii Mungu na maagizo yake. Amen. Tukifanya namna hiyo, tutamwona Mungu mchana, tutamwona Mungu usiku, tutamwona Mungu mahali popote pale, tutauona ulinzi wake Bwana, na itakuwa ni fahari kwetu, itakuwa ni fahari katika maisha yetu na familia zetu, itakuwa ni fahari hata kwa kanisa, itakuwa ni fahari kwa sababu tutaweza kuwa na ile chain of command. Tutakapokuwa tunaomba kwa ajili ya wagonjwa, tutakapokuwa tunakemea pepo, tutakapokuwa tunaomba kwa ajili ya jambo lolote lile, Mungu atajidhihirisha kwa sababu yeye anakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari kama alivyosema. Lakini inahitaji utii. Unataka umuone Mungu katika familia yako, katika kazi zako, shughuli zako. Unataka umuone Mungu ulalapo, uamkapo. Unataka umuone Mungu kwenye huduma yako. Unataka uone Bwana akikuinua. Uhitaji maji ya upako, uhitaji kwenda kukanyaga mafuta, uhitaji si kwenda wapi. Ni rahisi tu kuyatii maagizo ya Bwana, kumtii Mungu na maagizo yake. Amen. Umejifunza nini pale ulipo? Simama juu. Simama juu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.